Karibuni katika uchambuzi huu ambao unajikita kwenye hali ilivyokuwa jana. Jana ni siku ambapo kulikuwa kunatarajiwa kufanyika maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na matokeo ya urais kule Zanzibar. Na maandamano hayo yalitangazwa rasmi hapo Jumamosi, ambapo viongozi wakuu wa vyama vikuu vya upinzani vya Chadema na ACT-Wazalendo viliongea na waandishi wa habari na kutoa msimamo huo. Katika mkutano huo, mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha ACT-Wazalendo ndugu Zitto Kabwe pamoja na mgombea urais wa muungano kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa TunduLissu na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye japo hakuwepo lakini aliwakilishwa katika mkutano huo. Na kilichoongelewa katika mkutano huo ni kwamba vyama hivyo pamoja na wagombea hawatambui matokeo ya uchaguzi huo, na pia walikuwa wameitisha maandamano kwa ajili maandamano ya nchi nzima yasiyo na ukomo. Kwa hiyo mie niliandika tweets kadhaa jana kuzungumzia kuhusu swala hilo. Nitasoma baadhi ya nilivyoandika kama sema, tuambiane ukweli, inasaidia nini kuorodhesha ukandamizwaji unaofanywa na serikali ya Magufuli na vyombo vyake vya dola? Najua kuna watakaosema, labda watakaoongea, kwa sababu mara nyingi tunapotokea vitu kama hivi tunakuwa kuna lawama fulani kwamba oh, wewe unahamasisha, uko mbali huku na kule. Kwa hiyo hapa najaribu kueleza kwamba kuna watu watasema labda ninahoji kama nani, kwa sababu mimi niko huku nje ya nchi. Lakini pia tayari kuna baadhi watasema kwamba labda pengine kwa sababu viongozi walikamatwa, kwa hiyo maandamano yasingewezekana na vitu kama hivyo. Lakini tatizo ni kwamba vipaumbele vya Watanzania viko fyongo. Nikaendelea kusema kwamba mtavuna mnachopanda, msitegemee mabeberu kuja kuwaokoa ilhali wako bize kupambana na wimbi la pili la corona. Kwa kweli ni rahisi pengine kutoelewa nini kinachotokea huku. Huku hali sio nzuri sana, corona imepamba moto. Kwa hiyo hizi serikali ziko bize na changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo japo inawezekana wakawa na mchango fulani wakafanya lolote katika kusaidia kinachoendelea, lakini tegemeo kubwa la Tanzania ni Watanzania wenyewe. Na nikaenda mbali na kusema kwamba laiti kizazi hiki cha wapenda ubuyu ndo kingekuwepo zama za ukoloni, basi uhuru usingepatikana, na laiti kingekuwepo enzi ya vita vya Kagera mwaka 1978 mpaka 79, Nduli Idi Amini asinge salimu amri. Mmempa Magufuli na kina Polepole sio tu ruhusa ya kichambo, bali kuwapelekesha watakavyo. Huo ni ukweli mchungu, lakini kutokana na kushindwa kuwaonyesha hasira zenu mmewapa ruksa wao wawatibue. Na nikasema on that note, I guess inabidi tu maisha yaendelee na kila mtu apambane na hali yake. Ni hitimisho la kusikitisha kama la mtu aliyovunjika moyo, lakini kama ambavyo nitajadili katika clip hii, kwa kweli tumevunjika moyo watu wengi, na naamini ni baadhi tu tuna ujasiri wa kuongea, lakini watu wengi wameguswa. Sasa kabla ya maandamano hayo, hiyo hiyo Jumamosi, jana zilipatikana taarifa kwamba mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mbowe na aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema na aliyekuwa meya wa Ubungo Meya Jacob Boniface walikamatwa na pamoja na viongozi wengine wa Chadema, na taarifa zilizopatikana ni kwamba walikamatwa kuhusiana na maandalizi ya maandamano. Pia jana TunduLissu naye alikamatwa, lakini baadaye akaachiwa. Lakini mimi matukio yote haya mawili na yatafsiri kama ilikuwa ni mbinu ya kuwatisha watu, si kwamba Magufuli hajatishika. Na hilo ndo maana naona ni kosa kwa wananchi ninyi ambao mmeguswa kuamua kubwaga manyanga, kwa sababu hizi zote zilikuwa ni mbinu za kujaribu kuwavunja moyo watu wenye nia ya kuingia mtaani, kwamba bwana Mbowe amekamatwa, mimi nikiingia mtaani itakuwaje? Halafu katika hatua hiyo hiyo tena za kukamata kamata hiyo, taarifa zikapatikana kwamba Mbowe na wenzie kina Lema na Meya Jacob na wengineo watashtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Niseme kwa mtizamo wangu wa kijasusi na uelewa tu wa siasa za Tanzania, sidhani kama Magufuli atakuwa mpumbavu wa kufanya upuuzi huo wa kuwafungulia mashtaka ya ugaidi, kwa sababu mashtaka ya ugaidi maana yake hawa hawatopata dhamana, Mashtaka ya ugaidi maana yake ni kwamba watu watakuwa jela pengine miaka 5, kama vile mashehe wa Uamsho walioko jela zaidi na karibia miaka 10 sasa hivi. Sasa sidhani kama, pamoja na kwamba Magufuli akili zake hazieleweki, sidhani kama atafanya upumbavu wa kweli kuwafungulia makosa ya ugaidi. Lakini never say never, kwa sababu kitengo sasa hivi kinaendeshwa na watu wasiokuwa na akili. Kwa hiyo anaweza kuwa amemshauri kwamba hiyo ndio njia sahihi. Sasa nikirejea katika ile tweet niliyosema kwamba mabeberu sio wa kuwategemea, taarifa zilizopatikana jana kama zinavyoonyeshwa katika tweet hii ya Bwana Jeffrey Smith ni kwamba Lissu alikamatwa akiwa nje ya Umoja House, jengo la Umoja, ambapo ndio makao, ndio zilipo balozi za EU, Umoja wa Ulaya, Uingereza na Ujerumani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa mabeberu walishindwa kumsaidia Lissu, walishindwa kumsaidia asikamatwe, na matokeo yake akawa amekamatwa mbele ya hizo balozi. Sasa nadhani hahitaji busara, hahitaji uelewa wa diplomasia kubaini kwamba hawa watu sio wa kuamini. Pamoja na matamko yao ya kila siku, sijui wanasema sijui hili, sijui wanasema lile, lakini mie binafsi sitarajii chochote cha msingi kutoka kwa hawa watu. Angalau kuna tamko moja la kutoka Marekani huko, hii ni State Department, umetoa tamko kali kwa sababu linasema kwamba Marekani inaguswa na taarifa za kuaminika, maana wameisha kabisa taarifa za kuaminika, madai ya kuaminika kuhusu uchaguzi zinazohusiana na uchakachuaji pamoja na vitisho katika uchaguzi huo uliofanyika wiki iliyopita, kwamba wao wanapitia taarifa hizo na watachukua hatua kali dhidi ya wahusika. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya kutia matumaini kidogo, japo kuna hii nyingine imetoka kwa hii jumuiya ya Ulaya ambayo inasema inahamasisha majadiliano kati ya serikali, vyama vya upinzani na taasisi za kiraia kwa ajili ya kufikia muafaka. Sasa huu ni upuuzi, kwa sababu hivi vyama vya upinzani vinakaaje sasa hivi na Magufuli kutafuta muafaka? Hivyo vyama vya kiraia vinavyozungumziwa viko wapi wakati vyote vimefungiwa? Kama havijafungiwa vinaendeshwa kama matawi ya CCM. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu hawana seriousness yoyote. Pia kuna tweet hapa kutoka kwa Bwana Lissu ambaye anasema, alikuwa anaelezea tu kuhusu kwamba kushiriki kuitisha maandamano ni haki ya kisheria kwake na sio kinyume na sheria za Tanzania, ni sehemu ya uhuru wake wa kujieleza na wa kukusanyika, na kukamatwa kwake kuna zua maswali kuhusu haki zake, yani kunaingilia haki zake. Kwa hiyo anasema hapa kuhamasisha maandamano sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria yetu inaelekeza tutoe taarifa tu ya tarehe, muda na njia ya maandamano hayo. Kukamatwa kwangu hakukuwa na sababu yoyote zaidi ya vitisho na usumbufu. Aluta continua, maandamano yapo pale pale. Sasa hii kauli ya mwisho hii ya maandamano yako pale pale nadhani ina uzito mkubwa na tutaijadili. Na kama unafuatilia uchambuzi huu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, nilieleza kwamba baada ya ile siku ya kupiga kura, nilieleza kuwa kuna vitu vikuu vitatu vya muhimu, yani vipengele vitatu vya msingi ambavyo vitaweza kuongoza au kuelewa mustakabali wa Tanzania yetu na mustakabali wa uchaguzi huo kwa ujumla. Cha kwanza ni uongozi. Uongozi huu ulikuwa unatakiwa upatikane kutoka kwa vyama vya upinzani vyenye nia ya dhati ya kuitoa serikali ya CCM madarakani. Na vyama hivi sote tunavifahamu kwamba ni ACT-Wazalendo pamoja na Chadema. Lakini pia licha ya vyama, wagombea wa vyama hivyo nao walikuwa wanapaswa kutoa uongozi, na wagombea hao ni Mheshimiwa TunduLissu kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chadema na Maalim Seif Sharif Hamad kwa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT-Wazalendo. Na hili limefanyika. Kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari Jumamosi ambapo viongozi hao, japo Maalim Seif hakuwepo, walitoa tamko na kueleza msimamo wao kwamba wamepinga matokeo ya uchaguzi, lakini pia wakatoa wito kwa Watanzania kuingia mtaani na kufanya maandamano yasiyo na kikomo. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu. Huwezi kumlaumu Lissu, huwezi kumlaumu Mheshimiwa Mbowe, huwezi kumlaumu Maalim Seif, wala huwezi kumlaumu Zitto Kabwe. Wametekeleza wajibu wao wa kutoa uongozi kuhusu hatima na mustakabali baada ya dalili za uchaguzi kuonekana kabisa kwamba kura zimeibiwa na kuna hujuma za wazi wazi dhidi ya wapinzani. Kundi la pili katika, kwa mujibu wa hayo niliyokuwa nikiongea, ni la nyie wananchi, kwa sababu haya maelekezo ya kina Lissu na Maalim Seif na Zitto Kabwe na Mheshimiwa Mbowe hayawezi kuwekwa hewani, yanapaswa kwenda sehemu kwa ajili ya utekelezaji. Wao wanatoa mwongozo, utekelezaji ni kazi ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio nyie, wapenzi wa Chadema, wapenzi wa ACT-Wazalendo, wananchi wanaoguswa na kilichokuwa kinaendelea katika miaka 5 iliyopita, Watanzania kwa ujumla tuseme, ambao wanataka kuona mabadiliko ambayo yataifanya nchi yao kuwa katika sehemu inayostahili. Bahati mbaya au kwa makusudi, ninyi mliopewa maelekezo kwamba mwingie mtaani jana mkawasaliti viongozi wenu. Huu ni usaliti, na ni usaliti wa hali ya juu. Na hii si mara ya kwanza, kwa sababu tunakumbuka huko nyuma kulikuwa na maandamano yaliandaliwa na Mange, na watu wakaonyesha kuhamasika kama kutakuwa na hiki na kile. Ukisoma mtandaoni unajua kabisa kweli kutakuwa na maandamano, lakini hakuna mtu mmoja aliyetokea mtaani. Na jana imekuwa hivyo, watu wanaanza kutoa visingizio kusema oh, viongozi wamekamatwa, wengine wanakuja kuturushia madongo sie kusema wewe uko kwa mabeberu huko unatuambia leta familia yako je kuandamana. Basi inabidi tu kusikiliza kwa sababu haina haja kulumbana na watu, lakini cha msingi ni kwamba mmewaangusha viongozi wenu, lakini pia mmejiangusha nyinyi wenyewe, kadhalika mmeviangusha vizazi vijavyo, na kwa usaliti huu mtalipa faini kubwa sana, faini ya miaka 5 ambayo mazingira yalivyo ni kwamba huyu mtu haondoki kesho wala kesho kutwa. Haya matatizo ambayo yamejitokeza katika kipindi hiki cha mambo ya mtandao kuwa down, mawasiliano kuingiliwa na vitu kama hivyo, haya ni matatizo mtakayoishi nayo kwa muda mrefu, na njia pekee ya kuyaondoa ni kumng'oa huyo mtu madarakani. Na kumng'oa kwenyewe ilikuwa ni kwa kupitia hii njia ya maandamano mpaka kieleweke, lakini maandamano yameitishwa, watu mmeingia mitini. Twende kwenye kundi la tatu. Kundi la tatu ni hao mabeberu, nchi wa hisani, jumuiya ya kimataifa, wadau wa maendeleo ya Tanzania. Hawa ndio tumekuwa, yani wamekuwa wakisikika, balozi wa Marekani akiongea hili, watu wanakuwa na matumaini kwamba wewe unaona sijui imekuwa hivi, unaona amesema hiki, sijui balozi wa Uingereza akasema hili, oh unaona sijui balozi wa Canada umesema, sijui mnaona. Kimsingi ndugu zangu, mimi sio kama nataka kumkatisha mtu tamaa, hawa watu sio wa kuaminika, hilo moja. Lakini kubwa, kama ukidhani pengine maneno yangu yana uzito, kwa nini wanashindwa kutamka bayana kwamba uchaguzi huu haukuwa huru wala haki? Lugha inayotumiwa na ubalozi wa Uingereza, lugha inayotumiwa na ubalozi wa Canada, lugha inayotumiwa na ubalozi wa Marekani na hata ubalozi wa Marekani ni ya kidiplomasia, kwamba sijui kuwe na mjadala, sijui majadiliano, sijui na vitu kama hivyo. Itakuwaje unajadiliana na mwizi wako? Mwizi anatakiwa achukuliwe hatua. Wewe mwizi umemuona, umemfumania mwizi anaiba, unaanza unajadiliana naye nini? Kwa hiyo wapinzani, Lissu leo hii anakaa na Magufuli, wanajadiliana kitu gani? Maana kujadiliana nake nao watamwambia tu kwamba oh, wewe subiri, oh, hiki na kile. Hakuna mjadala. Kwa hiyo kama hizi nchi zinafahamu na zinakiri kwamba kulikuwa na ukiukwaji, kuna watu wamekufa, kuna ukiukwaji wa wazi wazi, na hawa wazungu si kama hawajui, kwa sababu let me tell you one thing. Hii idara ya usalama wa taifa ya Tanzania, kila inalofanya Waingereza wanafahamu, na sintoingia kwenye details kwa nini wanafahamu. Na ndio sisi wengine tunasalimika kwamba wanapotaka kufanya hujuma zao tunashtuliwa mapema, kwa sababu wanajua kila kinachoendelea. Hilo sintoliingia kiundani, lakini ndio. Kwa hiyo Waingereza hawana kisingizio kusema hawajui kilichotokea katika uchaguzi huu. Wanajua kura zimeibiwa, wanajua zimeibiwa namna gani, kwa sababu wana hizo njia zao za kufahamu kila kinachotokea katika serikali, katika idara ya usalama wa taifa, mambo yote hayo wanayafahamu. Na wao Marekani ndio kabisa, maana wao wako mbali zaidi, wanajua kila kitu. Kwa hiyo ni uzembe tu au pengine ni usaliti pia wa kutokuwa na, lakini pia kabla ya kuwalaumu unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini wao wakurupuke kuchukua hatua kama ninyi wenye nchi mmeingia mitini? Wataonekana wao wana kimbelembele, na kumbuka kwamba wana maslahi yao kuwepo hapo. Unaelewa? Sasa mimi ninavyoamini kwamba laiti watu wangeingia mtaani jana, kama si jana hiyo hiyo au leo, hawa hizi nchi zingetoa tamko kali, pengine kama ni vikwazo au sijui vipi, kwa sababu sasa hivi wakichukua hatua, mazingira yalivyo sasa hivi inaonekana kama swala hili limebaki kuwa la Mbowe, swala hili limebaki kuwa la Lissu, swala hili limebaki kuwa la Zitto Kabwe, swala hili limebaki kuwa la Maalim Seif, swala hili limebakia kuwa la Chadema, swala hili limebakia kuwa la ACT Wazalendo, kwa sababu ninyi wadau, ninyi wananchi, ninyi wanachama mmejitoa, mmejiweka kando, na huu ni usaliti na mtalipa gharama ya usaliti huo. Hili ni jambo la kusikitisha sana, na sijui mustakabali ukoje huko mbele, kwa sababu mategemeo pekee sasa hivi ni kwamba labda sijui hao mabeberu labda sijui lakini mimi sioni dalili za hao mabeberu kuchukua hatua kwa sababu kadhaa. Marekani wanatarajiwa kufanya uchaguzi wao hapo kesho tarehe 4, kesho kutwa, tarehe 4 Alhamis itakuwa wanafanya uchaguzi ambao ni mkubwa, si kwa sababu uchaguzi za Marekani ni kubwa, lakini kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu Trump ameshatishia kwamba pengine akishindwa hatatoka madarakani. Japo hiyo inaweza isiathiri utendaji wa taasisi za nchi hiyo, kwa sababu taasisi huko ziko mbali kidogo na siasa, lakini kwa namna fulani attention ya dunia itakuwa imeelekezwa Marekani. Na kama Magufuli ana bahati kwamba kafanya haya katika kipindi ambacho dunia akili yake imeelekezwa. Hilo moja. Lakini pili, hali huku sio nzuri. Corona, kuna hii kitu inaitwa wimbi la pili. Wimbi la pili la corona lishaingia hapa Uingereza. Huko Marekani bado wako na wimbi la kwanza, lakini ndio linazidi kupanda. Ujerumani, Canada, Ufaransa, Italy, karibu kila sehemu. Na hata Afrika, Kenya wameona pia idadi ya maambukizi inakuwa, Uganda na nchi nyingine nyingine pia. Lakini huko kwetu sinajua tena corona ilishaondoka kwa njia ya sala na dua. Kwa hiyo sitarajie kupata taarifa zozote. Kwa hiyo kwa kweli sitaki kumkatisha mtu tamaa, maana jana nimeshutumiwa na baadhi ya watu kwamba oh, unatukatisha tamaa sijui na hiki, kwa sababu tatizo letu sisi wa Tanzania tunataka kudanganywa, kupewa matumaini hewa kwamba mnaona akasema hiki sijui akasema lile, kwa hiyo itakuwa hivi. Lakini mie napenda kuongea ukweli, na ukweli wenyewe ni huo, kwa sababu unapoongea vitu kama haya aliyofanya Magufuli ndio yamefanywa, yanafanywa huko, yanatokea huko Uganda, yanatokea huko Sudani ya Kusini, yanatokea karibu kila sehemu. Na hawa mabeberu ukitaka kuwaelewa kwamba akili zao sio nzuri, angalia baadhi ya marafiki zao. Mmoja ya watu marafiki wakubwa wa hawa mabeberu ni nchi ya Misri. Sawa, eh? Na Misri ni nchi ya kidikteta. Inaendeshwa ile Misri sio nchi ya kidikteta. Misri ni nchi ya kijasusi. Inaendeshwa, ni idara ya usalama wa Misri ni very powerful. Ndio inaendesha ile nchi. Unaona, yule Sisi alikuwa mkurugenzi wa usalama wa ile nchi. Kwa hiyo ndio anaiendesha ile nchi. Wamarekani wanajua kila kitu kuhusu Waingereza, lakini hawafungui mdomo kwa sababu wana maslahi yao. Na mimi nakwambia hivi, laiti Tanzania ingekuwa hawana maslahi yao ya kutosha katika nchi yetu, hawa mabeberu wangetamka bayana kwamba huu uchaguzi sio huru wala haki. Lakini mpaka sasa hivi wanasuasua, sijui majadiliano, sijui na kitu gani. Anyway, basi mimi nadhani nisitumie fursa hii kwamba kwa sababu lawama hazijengi. La muhimu, naomba ndugu zangu kutafakari kuhusu mustakabali wa Tanzania yetu. Matendo kama haya yanawavunja watu moyo. Nadhani mtu kama Lissu, najua ni jasiri, lakini anahisi usaliti na namhurumia kwa kweli, kwa sababu amejitoa mhanga, walitaka kumuua kwa ajili ya kuwapigania Watanzania, amekatisha matibabu yake kuja kuwapigania Watanzania, ameshiriki kampeni kwa kuonewa, kwa kusumbuliwa, kwa kuteswa, kwa kufanyiwa kila baya, lakini akafanikiwa mpaka kuingia dakika za mwisho na ameshiriki katika uchaguzi. Ameibiwa vibaya kwa sababu Lissu yule, huyu Lissu alokuwa anajaza nyomi kila sehemu, si mtu wa kupata kura milioni 1. Na mie taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba mpaka leo bado wanaendelea kuhesabu kura. Matokeo yalitangazwa kabla ya kura hazijahitimishwa. Walikuwa wanawahisha tu ile kutaka kumtangaza jiwe, ili ndio hiyo hujuma yenyewe isiyofanyika. Wizi, yani wizi wa kura wazi hivi. Angalia mbunge kama Profesa J kule Mikumi. Mimi natoka Morogoro, kwetu sio kwa Kilombero. Profesa J ni maarufu Morogoro nzima, yani majimbo yote ya Morogoro ni maarufu. Angeenda popote kugombea kule Morogoro angepata ubunge. Yani ni mtu maarufu, mmoja wa watu maarufu kabisa Morogoro alikuwa ni Profesa J. Leo Profesa J wa kuangushwa na mgombea wa CCM ambaye hata jina lake hajulikani. Lema hapo Arusha. Lema ni kama rais wa Arusha. Leo Lema kuja kuangushwa na Mrisho Gambo. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sugu kule Mbeya. Sugu ni rais wa Mbeya. Anapendwa kama sijui kitu gani. Leo Sugu akuja kuangushwa na huyo Tulia mkimbizi sijui katokea wapi.
Sasa kwa hiyo Halima Mdee na Gwajima. Gwajima kawatukana Waislamu, Gwajima kawatukana Wakristo, Gwajima kafanya kila baya unaolijua wewe. Leo hii anakuja kumwangusha Halima Mdee ambaye kawatumikia watu wa Kawe kwa uadilifu mkubwa. Sasa twende kwa Mbowe kule Hai. Mbowe Hai ni kama mfalme wa Hai, kila mtu anamjua kule Hai. Leo kweli Mbowe wa kuangushwa katika uchaguzi kama huo? Twende Kigoma kwa Zitto Kabwe. Sasa ndugu zangu, yani haya mambo yanatakiwa mkiachia haya, kama mmeruhusu uhuni huu, na mimi nadhani tatizo hili halijajitokeza hapa, kwa sababu mimi kwa muda mrefu huko nyuma, na sitaki kufanya kwamba tulaumiane, lakini kwa muda mrefu huko nyuma nilikuwa nikipigia kelele kwamba jamani, Magufuli ana lengo hasa, amelenga kuiua Chadema na malengo yake ni kwamba wasipate hata mbunge mmoja. Lakini baadhi ya watu wakasema huyu hawezi kuiua. Tatizo moja la viongozi, baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema au wanachama wa upinzani ni kutojihangaisha kumuelewa vizuri Magufuli. Hawataki kumuelewa alikotoka, hawataki kumuelewa alipo. Huyu mtu ukisoma rekodi yake huko nyuma alivyokuwa waziri wa ujenzi, ameingiza Tanzania katika migogoro mikubwa sana, kwa sababu ni mtu kiburi, ni mbishi, mkatili, asiye na huruma na anayedhani kwamba yeye ana akili kuliko watu wote. Kwa hiyo hiyo ndio mentality yake, na hiyo ndio tabia yake, hiyo ndio character yake. Sasa huyo mtu yuko committed kuangamiza upinzani, na kwa hapa amefanikiwa, kwa sababu katika chaguzi wa serikali za mitaa alifanikiwa kujipa kura 99%. Na tukawaambia wapinzani, baadhi yetu tukawaambia wapinzani kwa jamani, hii ni template ya uchaguzi mkuu ujao. Lakini hakukuwa na jitihada. Sasa wanaanza sasa hivi ndio pengine watu wanaanza kusema, oh, unajua katiba mpya, katiba mpya. Kwani kulikuwa na mjadala wa katiba mpya umekwisha lini? Mjadala wa katiba mpya umeisha zama za Ukawa, na Ukawa ishakufa. Swala la katiba mpya lilikuwa limesahaulika, kwa sababu katika mazingira ya kawaida, tuende nyuma tuende mbele, katika mazingira ya kawaida tume ile ile ya uchaguzi iliyofanya hujuma kubwa ya kihistoria katika uchaguzi wa serikali za mitaa itawezaje kufanya tofauti katika uchaguzi mkuu? Yaani refa yule yule ambaye kila mpaka wakati mwingine anaingia yeye mwenyewe kuingilia kati kutaka kufunga kwa niaba ya timu anayoishabikia, mkutane naye tena kwenye mechi nyingine, kwa nini abadilike? Kwa hiyo nadhani wapinzani ilikuwa ni muhimu kushiriki katika uchaguzi, lakini walishiriki katika mazingira ambayo sio rafiki, na hata haya matokeo mabovu kimsingi sio kitu kigeni, kwa sababu nini kilitarajiwa kwa tume hii ya uchaguzi iliyowekwa kutoka mfukoni mwa Magufuli? Hivi tume hii ya uchaguzi mnayoona kweli ilikuwa na jeuri ya kutangaza kwamba TunduLissu ameshinda na Magufuli ameshindwa? Sio rahisi. Hawa usalama wa taifa waliokabidhiwa majukumu, mimi nilikuwa natoa taarifa kule wakati Magufuli anabadilisha watendaji, sijui anapeleka wakurugenzi, nikasema hawa watu wa usalama wa taifa wanapelekwa kwa ajili ya kwenda kuiba kura, na nikatahadharisha mapema kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa chini ya idara ya usalama wa taifa, yani itafanya kazi badala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na ndio kilichotokea. Sasa kwa kweli mustakabali wa Tanzania sio mzuri, na ni muhimu watu wakae chini na kutafakari taifa linakwenda wapi, nini kifanyike. Mie kwa kweli sina ushauri wa maana, kwa sababu ni vyema kuambiana ukweli kulikoni kupeana matumaini hewa. Kama matumaini ni hayo mabeberu. Na hapa Mheshimiwa Lissu ametamka kwamba aluta continua, maandamano yanaendelea. Haya maandamano yanaendelea wapi? Kwa sababu inabidi naye pia atoe maelezo ya kueleweka. Maandamano haya yanafanyika mioyoni mwa watu, maandamano haya yanafanyika ndotoni, maandamano haya yanafanyika wapi na mustakabali ni wapi? Kwa sababu inatakiwa ufanyike assessment. Kama viongozi wametoa tamko kuhusu maandamano, watu wameingia mitini, hawajajitokeza, hakuna mapokeo yoyote, basi najua mazingira ni magumu na ni rahisi kwa sio wengine kusema, lakini nadhani muhimu kupatikana tena uongozi ule wa mwanzo. Nilisema mwanzoni kunahitajika uongozi, kunahitajika wananchi kushirika, ushirikishwaji wa wananchi, na tatu ni msaada kutoka katika hizi nchi za kigeni na taasisi za kigeni, jumuiya ya kimataifa. Sasa jumuiya ya kimataifa tunaweza ndio hivyo, wanapiga piga kelele, sio wanatoa matamko, sio na nini, kama watakuja kufanya kitu fulani itakuwa vema, lakini binafsi sina uhakika huo. Kuhusu ninyi wananchi, kwa kweli nadhani ni kutafakari, lakini pia sasa inabidi tena mpira urudi kwa uongozi, kwa Lissu, Mbowe bahati mbaya ndio yuko ndani, Zitto Kabwe yupo, natumaini Mwenyezi Mungu atamsaidia aweze kuendelea kwa uraiani, Maalim Seif naye hivyo. Kwa hiyo watoe maelekezo. Najua wataendelea kusumbuliwa, najua wataendelea kuhangaishwa, lakini ninyi nanyi muelewe kwamba haya yanafanyika kwa ajili yenu pia, sio kwa ajili ya Lissu, sio kwa ajili ya Maalim Seif, sio kwa ajili ya Zitto, sio kwa ajili ya Mbowe, sio kwa ajili ya Chadema, sio kwa ajili ya ACT-Wazalendo. Haya ni kwa ajili yenu pia sisi kama Watanzania, hata si wengine tulioko kwa mabeberu, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwa sababu mkiacha hali kama hii jinsi ilivyo, hili itakuwa tatizo kubwa sana. Basi mie nsiwachoshe sana, nimeongea vya kutosha dakika 25. Basi naomba niishie hapa nikitumaini kwamba mjadala huu pia utasaidia kufungua tafakuri na kuangalia nini cha kufanyika kadri tunavyotaka nchi yetu ielekee. Asanteni na siku njema, kwaherini.